Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Magufuli, jua kuwa na umri huu nilionao, kwa pendekezo lake na matumainio yetu, akatunga mkono akatupeleka Dar es Salaam ambako hatujai kwenda hata siku moja.
Matayarisho ya tamasha la saba la biashara Zanzibar yakiwa ndani ya shamra shamra za maadhimisho ya sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar kutimia miaka 57 yanaendelea. Ikiwa katika ziara fupi ya kukagua matayarisho ya mwisho wa tamasha hilo, akiwa mwenyekiti wa kamati ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa Zanzibar hapo uwanja wa Maisara Suleiman, ambapo uzinduzi wake utafanywa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makamu wa pili wa rais alisema inapendeza kuwa tamasha la mwaka huu limedhaminiwa kwa gharama za wadau wenyewe wa maonyesho hayo kutoka taasisi binafsi pamoja na zile za umma zinazohusiana na masuala ya elimu na biashara bila ya kuwemo nguvu ya serikali.
Tuendelee kuimarisha spirit hiyo na tuendelee kusimamia, na mimi naamini tamasha letu litakuwa tamasha bora mwaka huu. Sisi kwa niaba ya serikali tunakutakieni kila laheri, muendelee vizuri na tumalize vizuri, na naamini kesho mama yetu Mama Samia atakapokuja kufungua, basi na yeye akute mambo mazuri zaidi.
Mwenyekiti huyo wa kamati ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa Zanzibar aliupongeza uongozi wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar kwa kushirikisha wadau moja kwa moja, jambo lililosaidia kunusuru fedha nyingi kwenye maandalizi hayo.
Nimefurahi sana katibu kwa taarifa ambayo amenipatia, na mimi kwa sababu nilikuwa nafuatilia imeniridhisha sana. Lakini cha msingi nimefurahishwa sana na ile kauli ya kwamba tumeweza kufanya tamasha hili bila ya kutumia fedha za serikali. Naamini kumbe tunaweza, na huu ndio mwelekeo wa serikali ya awamu ya 8.
Mapema katibu mkuu wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar Juma Hassan Reli alisema tamasha hilo linalofanyika kila mwaka ndani ya sherehe za mapinduzi ya Zanzibar hutoa fursa ya kuuza na kununua, likilenga kujikita zaidi katika uchumi endelevu.
Tumelifanya hili tamasha kama ni sehemu ya sherehe za mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Kama ambavyo tumekubaliwa na kamati yako, hii ni sehemu ya sherehe hizo.
Juma alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba jumla ya washiriki 340 wamejitokeza kushiriki tamasha hilo, wengi kutoka taasisi binafsi pamoja na zile za umma.
Tumelifanya kwa kutumia nguvu ya washiriki wenyewe. Tulisema mwaka huu hatuna sababu ya serikali kutoa pesa kufanikisha tamasha hili, na badala yake linaendeshwa na fedha za wajasiriamali, wafanyabiashara na taasisi nyingine za serikali. Ila ambaye anataka kushiriki basi analipia, na gharama hizo huwa zinakwenda katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu, mahema haya, tunakuwa na umeme, tunakuwa na maji, tunakuwa na ulinzi. Haya yote yana gharama zake. Kwa hiyo tunashukuru mwaka huu tumeweza kulifanya, na taarifa ambayo tumekuwa tukipata katika kipindi hichi kifupi ni kwamba wafanyabiashara wameridhika sana.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili wa kwanza kupata habari zetu kupitia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ruti Zella Petro, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.